Shehena hiyo kubwa ambayo huenda kawa ni rekodi ya Tanzania kukamatwa hapa nchini yenye vipande 1021 na uzito wa kilo 2915 ilikuwa tayari kusafirishwa kuelekea Philippines, huku ikiwa katika magunia 98 yaliyochanganywa na magunia mengine ambayo yalikuwa yamefungwa pamoja na baadhi ya vitu vya baharini yakiwa tayari yameshawekwa ndani ya kontena la futi 40 tayari kwa kusafirishwa kwenda Philippines, yakiwa katika hatua za mwisho za mamlaka husika za bandarini. Wakiongea na waandishi wa habari katika bandari ya Zanzibar, waziri wa nchi afisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri amesema hii ni jangwa kubwa kwa wananchi na serikali kama haitokubali kuona wahusika wanaachiwa na kuahidi sheria kufanya kazi zake. Kwa upande wake, waziri wa maliasili na utalii wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Khamis Kagasheki, ambaye aliwasili Zanzibar asubuhi hii kushuhudia shehena hiyo, amesema ni lazima mtandao utokomezwe kwani utamaliza tembo wa nchi hii na kupoteza rasilimali ya nchi.
Kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hatutamvumilia mtu yoyote ambaye atagundulikana ameshiriki katika namna moja au nyingine katika suala hili.
Spidi hii na kwa mwenendo huu, kweli hawa ndovu tembo watabaki? Inasikitisha. Kwa mfano kama Selous peke yake takriban miaka 4-5 iliyopita kulikuwa kuna tembo sio chini ya 50,000. Leo kwa sensa iliyofanyika ambayo tunayo na tunakuja kupata hesabu zake, inatia sana wasiwasi. Tembo wameshuka, tunazungumzia takriban 15,000. TRA hawezi wakakwepa. Inapokuja katika bandari, wale wote mamlaka inayokuwa pale bandarini haiwezi ikakwepa, kwa sababu lazima hapa kutakuwa kuna mchezo unachezwa. Sasa wanaweza wenzangu wasifurahie kauli za namna ya lugha za namna hii, lakini nadhani network kama wanavyosema au mtandao kwa kweli ni mkubwa sana, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa, tutapambana kuhakikisha kwamba mitandao kama hii tunaivunja.
Kwa upande wake, kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar CP Musa Ali Musa amesema polisi imekamata watu wawili wazalendo na endelea kuwahoji na kufanya upekuzi nje ya bandari, pamoja kwamba taarifa zinaonyesha kuwa mzigo huo unamilikiwa na raia kutoka China.
Watu wawili, ajenti na mwenziwe, katika hili zoezi ambapo tunawashikilia na tutaendelea katika hatua za kisheria.
Kwa hivyo bado sasa huwezi kuambia wananchi nani anahusika na nani alikamatwa na mzigo ulikuwa unakwenda wapi.
Kiutaratibu, mambo ya kiupelelezi mengine tunayaficha, tunayaweka kwa sababu za kimahakama mpaka tutakapomaliza ndio tunakwenda nayo. Kwa hivyo sasa tunawajua, lakini sasa kwa sababu za kisheria, shauri za kimahakama, inabidi mambo mengine tuyaachie kwanza mpaka tuendelee nayo upelelezi, baadaye tutaweza kuambia.
Kutoka hapa Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Kule bagi zina.